Naam, habari gani ndugu msikilizaji wa kipindi chetu pendwa kabisa cha michezo na burudani.
Bana fresh.
Huko na mimi Jivwenga hapa nipo kwa ajili ya kukupa taarifa za michezo na burudani kuanzia mwanzo hadi mwisho. Usiache kusubscribe kwenye alama nyekundu ambayo iko chini ya video hii ili uwe na uhakika wa kupata taarifa zetu za michezo na burudani kila siku. Na leo nipo na Faisal Salum Toto, lakini pia nipo na mechi ya Young African na Azam Sport Club ambayo imechezeka siku ya tarehe 2, na nipo na Kelvin Mongi ambaye anaenda kuchambua. Kelvin Mongi, karibu, watu wako tayari kukusikiliza, nini ambacho unacho kuhusiana na mchezo wa Young African na Azam Sport Club?
Yo, leo kwenye game yetu ya Azam vs Yanga ilikuwa ni vita kubwa baina ya makocha wawili Miguel Gamondi na Rachid Taoussi kutoka nchini Morocco, kocha wa Azam FC. Walitupa bonge moja la game ni dakika 25 za mwanzo, mpira ulikuwa game nzuri sana, lakini game ilikuja kupotea ladha yake baada ya red card ya Ibrahim Bacca kwenye dakika ya 25. So for me Yanga bado ameonyesha ukubwa wake kwa kweli, kwa sababu walikuwa na red card, wako pungufu uwanjani, lakini unaona kabisa bado waliishika game wao. Azam walijitahidi sana kufanya blocking, kukaba vizuri, ila hii game for me ilikuwa ina uwezo wa Yanga kupata hata draw, sababu tunaangalia kuna dakika za jioni jioni kabisa, Nickson Kibabage alikosa nafasi ya wazi ambapo Clement Mzize alimchukua mtu upande wa kushoto kule. Unaona kabisa kwamba ilikuwa ni nafasi ambayo walikuwa wanaweza kabisa kusawazisha lile goli. So for me ilikuwa ni game bora, game nzuri, ila maamuzi ya referee mimi siku na labda nikasema kwa upande wangu haikuwa ni red card kwa sababu Ibrahim Bacca kwa beki wa mwisho ya, na siwezi nikampa mwamuzi wa ndani malalamiko yangu yote. Maybe mwamuzi wa pembeni angeweza kumsaidia kwa hili, kwa sababu ukiwa mwamuzi wa ndani huwezi ukaona vitu vyote, ndio maana unawekewa na waamuzi wa pembeni, malinesmen waweze kukusaidia wewe. So ukiangalia kwenye ile situation, yes, ilikuwa ni faulu, lakini Ibrahim Bacca kwa mtu wa mwisho. Chadrack Boka alikuwa upande wa kushoto kule, ulikuwa unamuona kabisa Chadrack Boka yupo, naona kabisa kwamba Ibrahim Bacca hakuwa mtu wa mwisho. Tukija kwenye game tactical, yes, Yanga walianza na approach nzuri kama kawaida yao. Azam na Yanga tujua ni game ambayo inakuwaga Azam wanakamia sana. Pia Azam kama kawaida yao game ilikuwa ipo open. Ya, sio game ambayo ilikuwa na tunategemea tungeona upande mmoja ungekuwa upo juu sana, lakini game ilianza vizuri. Lakini nilichokipenda Yanga wameonyesha ukubwa ya Yanga na kufungwa like yeah, wameonyesha ukubwa wao, sababu huwezi kuwa pungufu alafu ukaiteka game. Ya Yanga waliiteka game kwenye kila eneo walivyokuwa pungufu, ila for me naona kama kocha Gamondi kuna kitu alikikosea kwenye sabu zake, sabu ya kumtoa Clatous Chama na kumwacha Stephane Aziz Ki ndani ambaye alikuwa atofi chochote, ilikuwa ni kitu kigumu sana, kwa sababu mimi nilikuwa naona sabu ya nzuri ilikuwa ni ya Stephane Aziz Ki yeah. Alafu sabu nyingine ambayo nilikuwa naona ni ingefanyika mapema ni sabu ya Pacome Odo Zouzoua. Pacome style yake ya uchezaji ni dribbler, unaona? So ukishakuwa pungufu kama vile nahisi ilikuwa ni vizuri sana kuwa na mchezaji ambaye ni dribbler ambaye anaweza akakaa na mpira akachukua watu wawili akapunguza. So ukiacha na Pacome kuwa dribbler, but Pacome pia anakofa work rate uwanjani tofauti na Stephane Aziz Ki. Pacome anaweza akakaba akarudi, kwa sababu Pacome pia anaweza akacheza as number 8. So for me ilikuwa ni sababu ya kufanyika mapema. Stephane Aziz Ki msimu huu kiwango kimeshuka kwa kweli, sina cha kumtetea. Msimu uliopita magoli 20 ndani ya msimu mmoja, msimu huu mpaka sasa hivi ana goli moja, tena goli la penalty ya. So unaona kabisa game ilikuwa ni nzuri, ila red card imewafanya Yanga amepoteza pointi 3. Yes, tutegemee game nyingine itakuwa game bora kwao yeah. Japo pia unaweza ukawapa Azam credit kwa game nzuri. Asante.
Ile maana ya kusema kuwa kocha Gamondi kwa sasa kikosi kipana kinampa tabu kweli kweli, ndiyo inaonekana zaidi baada ya Baka kupata kadi nyekundu alivyotoka kipindi cha pili walivyorudi, kocha Gamondi akafanya sabu na sabu yake iliwashtua watu wengi, kwa sababu katika ile mechi mwanzoni tu mwa mechi ilionekana Stephane Aziz Ki ameshapoteana, lakini kocha Gamondi akamtoa Chama, lakini pia aliyemuingiza alikuwa ni mtu ambaye aliwashtua watu wengi, alikuwa ni Duke Abuya. Baada ya kutoka pia Chama akatoka pia na Aboka akaingia Nicholas Kibabage, kitu ambacho kiliharibu mchezo, kwa sababu Duke Abuya aina yake ya uchezaji ni sawa na ya Mudathir, ni sawa na ya Aziz Ki, alafu mwisho wa siku unakuja unaongezea na Pacome mule mule, alafu mkiwa mpo pungufu, je, mtawezaje kuzuia?